Habari ya asubuhi. Is your guy Owen Comedian, and we want to take breakfast. Wacha niwaambie kitu wazito. Hii mambo ya sijui una advise watu, ati wewe ndio una advise watu hapa, una advise watu ni kama wewe ndio unajua kila kitu kwa maisha, eh? Watu wako na wivu kwa hii dunia. Wivu yenye watu wako nayo ni mingi sana. Mimi nawaambia vitu zenye mimi nishaona. Wewe kama umeanza unafanya kitu, fanya hiyo kitu, bora tu unajua hiyo kitu itakuja kuleta kitu. Fanya hiyo kitu, wacha usiadvisiwe na watu wenye sijui wanakaa aje. Hii dunia mtu yule anakujua vizuri sana kabisa kabisa kushinda kila mtu. Hmm? Ni mama yako peke yako, mama yako peke yake yeye ndiye anakujua, hata sio baba yako. Mama yako siku alikuzaa tu hivi pap, wenye ulitolewa tu kwa tumbo ukaanguka tu chini pungulu. Yeye ndiye alisikia uchungu yako na yeye ndiye anakujua kuliko kila mtu. Hata brother yako hawezi kuadvise. Sister yako anakuadvise nini? Eh? Anakuadvise nini? Hmm? Anakuadvise nini? Hawafai kuadvise wewe. Mama yako tu. Kuna vitu zingine mama akikwambia unasikia. Hao watu unapata kuna wanawake wengine sijui wametoka wapi. Kuna wanawake unapata wanawake wako hujui nini, sijui sister yako, sijui brother yako, sijui bibi ya brother yako, sijui nani anakuadvise kama nani? Kwani yeye alikuzaa? Hakuna kitu anakuadvise. Wewe kama unajua unafanya kitu na hiyo kitu itakusaidia, wewe fanya hiyo kitu, siku moja itakuja kuleta kitu. Juu wewe wakati ulikuwa unafanya hiyo kitu ulishaamua, kuna vitu uliona ukakuja ukaamua ukaona, wacha tu nifanye hii kitu, maybe siku moja itanisaidia, kama itasaidia wale wenye nitaacha nyuma. Hmm? Usiwahi ambiwa kitu na mtu. Hmm? Na kama anakulisha nini? Hata jui venye unalipa yeye. Watu wenye wako na wivu mingi, mimi nawajua wako wengi sana kwa hii maisha. Watu wenye wako na wivu wako wengi. Wenye wako na pesa, nyinyi pia mko na shida. Mkiwa wenye wako na pesa, hao watu wako na shida. Hao watu wana face a lot of enemies. Kuna wenye wanawachukia juu walikuwa na wao kwa kiwango moja, sasa hii wameomoka, wako na pesa na hao bado hawana, wanateseka. Hao wanawachukia vibaya sana. Tena kama huna pesa wewe ni umefilisika, wewe ni maskini, watu wanakupenda juu wanajua mwisho yako wewe utakufa tu hivyo. Anajua wewe utakufa hivyo. Hmm? Hakuna kitu utapata. Na tena kama umepata kidogo kabisa hapo katikati, wanasema ati unarenga juu yeye hajafika ile kiwango wewe ushafika. Sasa binadamu kuelewa binadamu ni ngumu. Binadamu ni watu wezi elewa. Kitu unafanya unapata naye mkate yako kama saa hii yangu. Wewe wana chai hapo. Mbona wewe kuambia kitu hao watu wachana na hao. Wewe wana kitu wewe unafanya. Ukiona mtu anafanya kitu kuna venye alishaamua na kuna vitu aliona akaona wacha nifanye hii, maybe hii itanisaidia. Kuna zile vitu amejaribu jaribu akaona hizo vitu haimsaidii. Na kuna ile talent alikuwa nayo. Kama kuna ile kitu alikuwa anajua, hiyo kitu sasa anafanya na hiyo kitu maybe inaweza saidia yeye, ama isaidie watoto wake, ama isaidie wale wenye wanamsarau. Sasa watu kama hao wachana na hao. Before ukuwe na mdomo mingi, sana sana wanawake mnakuwa na mdomo mingi sana. Unaweza pata mtoto wa mtu wakati mlioana yeye alikuwa mtu mzuri sana. Umekuja na mdomo mingi ukakuwa na mdomo mingi mpaka ukaharibu akili ya huyo mtu. Akakuja akafanana na wewe. Hmm? Unanipata? Sasa Wanawake kama hao muachane nao. Wanawake kama hao ndio wanaambukiza mtu na spirit. Mtu anatoka na tabia zingine zenye ametoka nayo huko kwao. Tabia zingine zenye ametoka nayo huko kwao. Anakuja nayo kwenu, anakuja anakuambukiza nayo. Maybe wewe hukuzaliwa hivyo. Watu wengi wataongea wakati unafanya kitu. Mimi naye nawajua watu kama hao. Anasema vitu mingi, hata kama hujui atakuwa anasema vitu mingi. Na imagine ukuli kwake, ulali kwake, unaona na maisha yako. Bro, ile yenye unafanya, ile yenye nakupea kitu, pambana nayo bro. Hao watu hawaja kusaidia, wanakungoja wakuchekelee tu. Wanakungoja wakuchekelee. Yeye kama maisha yake inaendelea vizuri ni sawa, wacha yeye maisha yake iendelee. Wewe pia usikuwe na wivu na mtu. Na in fact hii dunia ukitaka kuendelea usikuwe na wivu na mtu. Wewe move tu. Move tu. Yenye unafanya wewe endelea tu. Wewe fanya tu. Wewe endelea. Usikuwe na rombana yeye. Wewe wacha kuwe na rombana wewe. Lakini wewe usikuwe na rombana yeye. Ukiona mtu anafanya kitu, jiulize kwa nini anafanya hiyo kitu. Huyo mtu kuna vitu ameona, ndio akakuja akafika hiyo kiwango, akaanza kufanya hiyo kitu, na anajua hiyo pia ni kitu inaweza maybe inaweza saidia. Wewe unaweza ichukua vibaya, uone ni kitu baya, lakini maybe inaweza saidia mahali, inaweza leta hata kamkate hivi ararue na chai. Wachani na story ya wanawake. Wanawake wako na mdomo mingi, wameharibu boma mingi sana. Huko Luoland wanawake wameharibu boma mingi sana. Kama mambo ya wanawake. Wako na mauwivu mingi. Unaweza pata mtu alikuwa mtu mzuri ameharibiwa na mwanamke. Mwanamke ameharibu huyu mtu na alikuwa mtu mzuri. Spirit ya huyu mwanamke. Kila usiku wa kwa meeting wanaongea, hujui hata wanasema nini. Wana discuss tu mtu mmoja na huyo mtu una discuss mtu ashughuliki na maisha yako. Eh? Watu kama hao sisi tunawajua. Bro, wewe kama wewe ni mtu wa welding, wewe choma chuma. Kama hapo ndio mahali utapata ka kitu yako. Sasa hiyo ni yako. Kama Mungu alisema utaomoka na welding, omoka nayo. Kama wewe ni mfundi wa mbao, wewe chapa kazi ya mbao. Kama umeomoka na omoka. Kama wewe unafanya mambo ya taxi, wewe ni conductor, unapata naye pesa, pata pesa yako. Aya, tena kama wewe unafanya kwa ofisi, Mungu alikusaidia uliingia kwa ofisi, chapa kazi bwana bro. Chochote unafanya hata kama ni mjengo ama ni nini, jua kali yoyote, wewe chapa kitu unachapa, wewe pata kitu yako. Acha mwenye anaongea ongea. Hii dunia huwezi kosa kukuwa na enemies. Enemies wako wengi sana, lazima utapata enemy. Wako wengi. Unaweza chukiwa, utachukiwa hadi na watu wenye hata hujui, anakuchukia tu because of mtu hajui. Maybe kuna akili mingi sana kushinda yako. Kama mtu anafikiria hayo. Usichukue na uzito sana, ni comedy. Hiyo ni comedy, lakini pia ni advice. Itasaidia mahali. Ukisikia usikie. Wewe ukiendelea kuchukia wengine chukia. Ukiendelea kuongea juu ya mtu vibaya wewe ongea. Lakini aliye juu anajua huo mtu hafanyi kitu baya. Wewe ndio unaona kwa sura yako, kwa uso yako huo mtu anafanya kitu baya. In the name of you are older than that person, uko na experience mingi. Wewe unajua vitu mingi kuliko huyo mtu. Hakuna mtu anaweza kuwa hata mdogo lakini akili yenye ako nayo imeshinda yako. Unanipata? Watu wakisema ukweli unakataa. Bro, kuwa mjanja. Maisha ukikosa kuwa mjanja utajua hujui. Hiyo ndio maana mimi nasema. Wewe chenye unasema fanya, wewe fanya. Hao wanawake asijui mtoto wangu asikii Kijaluo. Anasikia tu Kisungu na Kiswahili. Hao wanawake huwa wana mislead manyumba za wanaume. Wana mislead hizo manyumba. Hao ndio wanapata wamekalia mabwana zao. Anashinda tu hata kwa nyumba ndani mtoto aseme lugha yao.
Venye amekalia mtoto yake ni venye amekalia bwana yake kwa nyumba. Hivyo tu venye wako. Na tena anataka hiyo secret atoke kwa nyumba yake akuja alete hadi kwa nyumba ingine. Watu kama hao sisi tunawajua na tumewaona wengi sana. Mtu akulishi, akupei chakula, lakini mdomo akana perepere mingi. Sijui anasema nini. Mimi chenye naweza waacha nayo, wewe kitu unafanya yenye italeta mkate na ilete sukari na isaidie familia yako, wewe fanya. Achana stori za watu bana. Wewe unaongea na watu wamepoteza network. Isiwaga Owen Comedian. You just go on YouTube, subscribe to my videos, view, watch and share with others. More videos, more comedies are coming. Hiyo ilikuwa tu piece of advice. Thank you guys.